Sisi tunaamini kwa mujibu wa Qur'ani kwamba inawezekana kabisa mnyama binadamu akawa akashuka daraja mpaka chini kuliko mnyama, inawezekana, kwa sababu Mungu aliosema walaqad karramna bani adam, kwa hakika tumemtukuza mwanadamu, ndio yeye aliosema bal hum adall kal an'ami bal hum adallu, kwamba kuna binadamu ni kama wanyama, lakini wao kwa hakika wamepotea zaidi kuliko wanyama, wako chini kuliko wanyama. Qur'ani iliyosema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwimin ndiyo iliyosema thumma radadnahu asfala safilin, hakika tumemuumba mwanadamu katika umbile zuri kabisa. Qur'ani hiyo hiyo ndio imesema kisha tukamrejesha kuwa chini kuliko waliokuwa chini. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba binadamu yuko katikati baina ya juu na chini. Amepewa uwezo wa kupanda juu kama ambavyo ana nafasi vile vile ya kushuka chini. Mwanadamu amepewa heshima, lakini kuna sharti kwamba lazima ailinde ile heshima, lazima ailee ile heshima, aitunze ile heshima. Kwa hivyo ni kweli umeumbwa, umepewa heshima, wewe ni mtukufu, lakini ile heshima umepewa kama dhamana, lazima ulinde ile heshima. Usipoilinda utaporomoka, utakuwa katika asfalu as-safilin. Thumma radadnahu asfala safilin. Amerejeshwa kwa vitendo vyake, kwa amali yake, illa alladhina amanu wa amilu as-salihati. Kwa hivyo ana uwezo yeye kupanda, lakini ana uwezo wa kuporomoka. Uwezo huo kapewa yeye na Mwenyezi Mungu. Lakini kimsingi walaqad karramna bani Adam.